Sasa wewe mwanamke, mie sikuelewi. Nikikwambia njoo tulale tendo la ndoa hutaki. Sasa mie nifanye nini? We mwanaume, mara ngapi mimi nakwambia sitaki? Nimekwambia sitaki, mimi nimechoka, natoka kazini narudi jioni hapa saa 12. Nimechoka nyanga nyanga, alafu na wewe unataka unipe uchovu ili asubuhi nisiweze kuamka tena kwenda kazini, si ndio? Mimi nimekwambia sitaki, alafu mchana ulikuwa unazungumza makorokoro gani na dada wa kazi? Mimi nimeyasikia yote mlikuwa mnazungumza. Na kuuliza unaniambia eti sijui Abduli hashibi kile chakula wapi, wakati mlikuwa mnazungumza masuala ya kimapenzi. Wewe unamtongoza yule. Husna, mimi nazungumzia tendo la ndoa. Nakuuliza mie mtoto nitapata wapi? Miaka inakwenda saizi mie nazeheka, sina mtoto hata mmoja. Nakuuliza mie nitapata wapi mtoto? Kwa nini unanifanyia hivyo? Wewe kuwa muelewa, kichwa kubwa ila unaonekana huna akili, sijui umejeza pumba au nisikii. Nimekwambia mimi sitaki, nimechoka. Sasa mie nataka uniambie, Abduli ni mwanangu au si mwanangu? Hivi wewe unataka mimi niongee mara ngapi ngapi ili unielewe? Nimekwambia Abduli sio mtoto wako, halafu kwa sababu hutaki kunielewa, weekend hii na kuahidi nitamleta hapa baba Abduli na kuja kumtambulisha. He? Sawa, mie nimekubali. Wewe njoo mtambulishe. Njoo mtambulishe tu, mie nimekuruhusu. Lakini na mie nataka nikwambie jambo kwamba chochote ninachotaka kukifanya humu ndani, naomba usinifuatilie. Niache kabisa nifanye. Eti nisikufuatilie, nisikufuatilie hiyo kwio. Wewe ni mume wangu, mimi nakufuatilia muda wote. Sawa, we nifuatilie tu, lakini mie siwezi kuishi miaka yote bila mtoto. Lazima nifanye jambo hapa.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Shogangu vipi? Mbona umepotea kwenye anga? Yaani saizi dola yule wa kipindi kile ambaye alikuwa ni mcharuko, hatulii, kelele ofisi nzima. Saizi sikusikii. Vipi? Kulikoni? Au umepata danga jipya? Bibi we niache, haikuhusu. Tena haikuhusu hata kidogo. Hata kama nimepata danga jipya, wewe inakuhusu nini? Na tena kwa taarifa yako, utakuja kuniona na washobokea tena hawa mabwana wako wa competition. Sitaki, nishapata bwana mpya. Ndio maana nashangaa hiki kijana mke saizi mbona hakina vibe kabisa na Alex. Kumbe umepata bwana mwingine. Ndiyo, sasa hutaki. Na kwa taarifa yako tayari tumeshaweka mipango ya kuoana. Anaitwa Felix. Anataka nioe kabisa, niwe mke halali wa Felix. Ili nikuoneshe sasa namna wanandoa wanavyotulia. Sio wewe umeolewa lakini bado una madanga kibao nje ya ndoa.
We could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Kibibi, mimi naenda kazini. Naomba ujisikie huru sana hapa nyumbani. Mimi naenda kazini, nitawahi kurudi leo. Jamani kaka Beni, yani unajua nimekuzoea mpaka najisikia uvivu kushinda peke yangu hapa ndani. Yaani natamani tu tushinde wote. Usijali kibibi, najua mazoea yana tabu sana, ila mimi nimekuahidi leo nitawahi kurudi mapema hapa nyumbani. Sawa, kazi njema, ila mimi nitakumisi sana kaka Beni. Usijali kibibi, mimi nipo kwa ajili yako siku zote. Vipi, nikuletee zawadi gani? Niletee chochote tu kaka Beni, mimi nitashukuru. Sawa, usijali kibibi, nitakuletea zawadi nzuri ambayo utaifurahia wewe mwenyewe.
Nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be here.
Mwana harusi, kipenzi changu, mimi nenda kazini. Sawa baba, mimi nikutakie kazi njema. Alafu vipi kuhusu kwenda hospitali ili tukapime nihakikishe kama nina ujauzito kweli? Tena hilo ndio nilikuwa naelekea kulisema kwamba leo nitawahi kurudi kutoka kazini ili twende hospitali tukapime nihakikishe kama kweli una ujauzito mwana harusi. Yaani kama utakuwa na ujauzito, mimi ndio itakuwa furaha yangu. Hapa ndani lazima nichinje kondoo. Jamani baba, ni kweli. Alafu mimi nahisi kweli nina ujauzito. Twende tu tukapime ili tuhakikishe. Yaani tajisikia raha mie kuwa na mtoto. Tena mtoto mwenyewe azaliwa na mwana harusi, binti mrembo. Mke wangu, mie leo naenda kumaliza kesi mahakamani. Naenda kumaliza kesi, narudi hapa nyumbani. Naendelea na maisha yangu kama kawaida. Leo Zumbe naenda kumwambia nilipe fidia, maana ile kesi mie naenda kushinda tu. Najua kesi utashinda, ndiyo. Najua mi kabisa utashinda vizuri kwa sababu hamjaandikiana. Lakini Zumbe hatajaribu kukaa kimya tena. Lazima afanye jambo lolote baya kwa ajili yako.
Mie siogopi, afanye tu. Mie kama uchawi na mie vile vile mchawi. Mie sikubali kufanywa jambo la ajabu, ila hii kesi lazima nishinde na pesa mie sirudishi. Sawa, mie nakutakia kila laheri, kamalize kesi yako, lakini mimi kesi yangu bado haijaisha. Ukirudi ndo uje unambie Mwamvua ni nani yako. Yani kila nikikuona Mzee Zumbe nabaki na furahi tu peke yangu, na sidhani kama utaenda kushinda hiyo kesi. Sasa mie nakwambiaje, ile kesi mie lazima nishinde, na hata nsiposhinda Mbega sitamwacha hai.